Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump yeye anasema kwamba RIHANNA kama asingekuwa stylist wake basi yeye hana chochote cha kuofa, yani ni mbaya kwa kila kitu na hana kipaji vile vile. Trump bana, hii inaweza ikawarudisha kwenye vita yao ya maneno ile ambayo zamani walikuwa nayo. Hii ni kumkebei mtu, hawezi kukubaliana na hicho kitu. Sasa Trump ametoa maoni yake au niseme maneno yake haya kupitia ukurasa wake wa Twitter, ikiwa ilikuwa ni kabla ya show ya RIHANNA. Najua alitoa maneno hayo ambayo si mazuri. Of course, hata kama ni yeye angekuwa msanii ndo anaambiwa hivyo, sidhani kama inge make sense kwake. Na hii sijajua yeye bado ana grudges ambazo zilitokana na yale maneno ya mwanzo au ni anamaanisha alichokisema, I don't know. Lakini hii ilikuja baada ya yeye kujibu tweet ya mwanasiasa wa chama chake anaitwa Ron Jackson aliyeandika kwamba anapinga vikali RIHANNA kupewa nafasi ya kutumbuiza kwenye Super Bowl. Oh my God. Oh my God, oh my God. They are serious. Okay. Kama unakumbuka vizuri, miaka kadhaa ya nyuma, miaka kama miwili hivi, RIHANNA na Donald Trump walikuwa kwenye vita vikali sana vya maneno mtandaoni. Hii ni mara baada ya RIHANNA kushinda shauri dhidi ya Donald Trump kwenye sakata la matumizi ya nyimbo zake katika kampeni za urais. Lakini pia ni kutoa wasiwasi, show ya RIHANNA jana ilikuwa vyema kweli kweli na ilinoga kweli kweli. Mimi nilikuwa nataka tuje tuizungumzie hii story mara baada ya RIHANNA kumaliza swala lake salama. Na kweli liliisha vyema, watu wali enjoy, kila mtu na ngoma yake aliyoipenda kwenye performance. Mwingine Run the Town, mwingine Diamond, mwingine B You Better Have My Money. Kila mtu na ngoma yake ambayo ameipenda, mwingine Umbrella, mwingine, kwa sababu ngoma nyingi ziliperformiwa pale siku ya jana. So kila mtu na ngoma yake ambayo ameipenda, kila mtu na performance ambayo ameipenda. Kwa upande wa Donald Trump na Ronny Jackson, sidhani kama kuna chochote walikipenda, au kama walipenda watakausha, lakini kama una chochote umependa bana, tuambiane bana. Mambo mazuri raha yake kushare bana, utabaki nayo mpaka muda gani? So Donald Trump huenda anatafuta vita nyingine vikali, vita vikali na RIHANNA. RIHANNA sasa hivi atakuwa kapumzika. So ajua tumbo lile, afu show amefanya usiku ule. Though show fulani la kishua, lakini mama mjamzito anahitaji mapumziko. Yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.